Mtanipanga? Wacha nione kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono. Na rais wangu William Ruto mtapangana na yeye? Mtapangana na rafiki yangu Rais William Ruto? Tuendelee na kazi. Tumesomesha watoto na Ali Hassan Joho. Hawa wazazi walikuwa wanapewa 5,000. Hiyo pesa nimeongeza, ikatoka 5,000 ikaenda 6,000, ikatoka sita ikaenda saba. Sasa tutakuwa tukiwapea 8,000 kwa mwaka huu. Next year tunaongeza hiyo pesa, na hili hawa wazazi tuwabebeshe mzigo ya kusomesha watoto. Na projection yetu tumesema pesa ngapi? Projection yetu tumesema kila mzazi atakuwa anapata shilingi 15,000, na ili tuweze kusomesha watoto. Tuendelee ama tuendelee? Mwi tayari tukaribishe mugeni wakwa? Mwi tayari nigetha tubange tuone fare yako inuka? Muko tayari? Hamuko tayari? Muko tayari? Hamuko tayari? Wapi makofi watu wa Mathira ya mgeni wangu brother Mheshimiwa Ali Hassan Joho.
Asante.
We DJ, nitakuta jioni. Mathira oye. My brother Wamumbi, first of all let me begin by thanking you kunipatia nafasi ya kutembea Mathira. Nimefurahi mbaya sana. Kwanza huyu MC nataka mnipatie nende naye Mombasa. Niende naye nisiende naye? Nimbebe aende Mombasa. Kwanza nyinyi mnajua Kiswahili? Mnajua Kiswahili? Mnakumbuka ile nyimbo ilikuwa inakuja kwa TV inaimba namna hii? Na kama mtaimba ndo nitajua mnajua Kiswahili. Kiswahili kitu. Ah, mmezama, mmezama. Inasema Kiswahili kitukuzwe kwani ni lugha ya. Sasa mimi niko hapa kwanza kama rafiki wa Wamumbi, pili kama waziri wa serikali iliyopo sasa. So whenever I have an opportunity kuongea na Wakenya popote pale walipo, lazima nitembee. Sana nafaa nijisikie niko nyumbani ama siko nyumbani? Anitafutie kaboma, sinitafutie kaboma? Na mimi ni Muislamu, naweza oa bibi wangapi? Ama namna gani? Na nimeona watu wa Mathira ni warembo noma, ni warembo mbaya, si namna hiyo kama wa Nairobi, eh? Ah, nyinyi mmezidi watu wa Nairobi. My brother, nimesikia ukiuliza kama uendelee ama usiendelee. Uendelee ama uendelee. Mimi, I want to advise you. Mimi I've been a strong opposition politician. Yaani mimi nimekaa kwa siasa zaidi ya miaka 15 kwa opposition. Najua maana ya opposition. Na najua what I can be able to achieve when I'm in opposition and what I'm able to do when I'm in government. Na mimi mwenyewe, unajua mimi nilikuwa mtu strong sana ya Raila Odinga, na nyinyi watu ya Mathira ama watu ya Nyeri kwa jumla, tulikuja na baba hapa, mkatupigia makofi mingi, siku ya kura hakuna. Nyinyi sio huku, ni wale wengine. But I just want to advise you. I just want to advise you. Mimi natoa ushauri tu. Masikio ni yako, akili ni yako, mawazo ni yako. Siasa ya opposition sio mzuri sana. It is better to be in government so that you can continue to serve the people. Na ulete kazi ambayo itabadilisha maisha ya watu. Kama sasa hii mimi, kwa sababu mimi ni waziri wa madini na mambo ya uvuvi na mambo ya samaki. Because Wamumbi invited me here, niliambia watu wangu muanze kufanya utafiti wa madini ambayo iko kwa hii county, ili Tuanze kuifungua hiyo nafasi, wananchi wapate hiyo kujiendeleza. Vile vile mimi nimejua Wasapere mko vizuri, yaani nyinyi mumetengeneza hata samaki wa Nairobi wanatokanga hapa siku hizi. So tell me, mimi if I work with him, sinaweza hata kuleta miradi ya samaki hapa? Kwani si mko na shamba? Si mnaweza kuchimba shimo, muweke maji, muweke samaki ndani na muvune na mupeleke Nairobi? Si namna hiyo? So nifanye na yeye ama nisifanye? Lakini mjue mimi ni waziri wa serikali ya William Ruto, government ya William. So mimi nataka niwaambie, and I want to honestly advise you from a very good place, kwa roho safi. And as a living example, I know now what I can do for the people of Mombasa, the coast, the lake and others, because I'm in government. And I also know what I could not be able to do because I was in opposition. So, na tupime, kwa sababu unajua some people, nilikuwa juzi wa Mumbi, I was at a place when someone said, "Bana, let us try 5 years, kwani iko nini?" Nikamwambia 5 years, a child will enter university and graduate. 5 years, mtu anaingia high school na anamaliza. So there is no room under whatsoever circumstances to get it wrong, even for one minute, because maisha ikienda mbele hairudi nyuma. Unaona hii MC vile amefanya hapa lao, kama maisha ingekuwa ni tofauti, you could have rewind. Unajua unasema hebu rudi, but what he's done is done, finished and went, imeenda. Si namna hiyo? So it tells you life is not trial and error. Life si kujaribu. Every minute counts, every hour counts, every week counts, every year counts. So you have the responsibility to make the right decision. Sivyo? Na finally, mimi unajua ni mwanasiasa ule wa msumbufu msumbufu. Kuchochea watu ni rahisi. Mimi I can chocha. I can tell you sasa hivi hivi, lakini the life when you go back home ni wewe mwenyewe. Sivyo? And it's okay for us mtuambie ile kitu ambayo tunafanya makosa, tufanye nini? Turekebishe. Si ni binadamu sisi? Lakini nimeona huyu mbunge wenu hapa, kama yeye amepatia watoto wale wa day school wote karo, sasa hii anawapatia watoto wa boarding school karo. Hiyo ni mzuri, sio mzuri? Inafaa, haifai? Munaelewa Kiswahili yangu, hamuelewi? Munakijua, mkijui? Kiswahili kwani lugha? Ah, nyinyi ni Waswahili kumbe. Na unajua kule kwetu Mombasa kuna Wakikuyu wengi sana sana. And I want to tell you, unajua mimi nilichaguliwa kama mbunge mara ya kwanza in a place where majority of the Kikuyus reside. So unajua Wakikuyu ni watu wa biashara na walikuwa pale Kongowea Market, ndio headquarter hapo. Walinipigia 90%. You did not know this. In 2013 when I was running for governor wakanigongea 90%. Na ikimalizia second term wakanipigia hata nafikiri ilikuwa 100% kwa sababu nilishinda na kura mingi. So I value the relationship of all Kenyans. And because I embrace diversity, mimi sina ukabila, sina udini kiongozi na katika uongozi na siasa. I embrace everybody. Sivyo? So nataka niulize, can you embrace me please? Can you please embrace me? Can you call me your brother? Can you call me your brother? Can I feel that I'm at home here? Can I come back again and again and again? Kama mnasema hivyo, nionyesheni kwa mkono namna hii. Na kwa sababu mmekaa sana na sitaki kuendelea mimi, I promise you I'll be back here. Unajua mimi nataka kusaidia mambo ya vijana kwa sababu nimetoka katika ujana mgumu. Namuuliza huyu ndugu yangu wa Mumbi, nitengezee mkutano mkubwa wa vijana. Na mimi nashukuru ni mfanyi biashara pia, kando ya kuwa ni mwanasiasa, mimi ni mfanyi biashara na Mwenyezi Mungu amenibariki. Nataka nije hapa nichangie vijana pesa wabadilishe maisha yao. Iko shida hapo? Iko shida? Anipangie asinipangie? Nirudi nisirudi? Tubadilishe maisha ya vijana, tubadilishe? Mtanipokea? Mtanipa boma?
Mtanipatia ile ingine? Nijipange, nitafute mahari. Huku ni mbuzi ama ni ng'ombe? Ni mbuzi na doo pia, ama mbuzi inatosha? Ah, basi mbuzi niko nazo mingi sana. Sijui zile kama za Mombasa tutapangana karibuni. I don't know whether the goats in Mombasa will survive here, but we will bring them. Na nitaambia watu ya Mombasa sasa waanze kuja huku Mathira, watafute mabibi waoe, na vijana hapa waende Mombasa waoe huko kwetu. Kwani iko wapi? Wewe hutaki kuoa Mswahili? Wewe kijana unataka kuoa Mdigo wewe? Si tuoane, tuzaane, tushikane, ndio tuwe watu wa moja, ndio tusahau ukabila, tusahau mambo ya kupigana kikabila, tuwe kitu kimoja. Ah, bas, very good. Sasa mimi nasema.